Niko neema tu na rehema zake Mwenyezi Mungu. Anaitwa Edson Mwasabwite, msikilizaji, mahali ambapo tumefika siku ya leo sio kwa nguvu zetu, ila tu ni kwa sababu ya neema. Dakika zikiwa zimekatika 10 baada ya saa 1. Hata wewe siku ya leo pia kuwa hai zinakuwa ni neema zake Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo tutakuwa tukiungana na mtumishi wa Mungu ili tupate neno la siku ya leo. Naona tayari askofu amefika ndani ya studio, tutakuwa tukiungana naye muda usiokuwa mrefu ili tuweze kupata neno la siku ya leo na vile vile tuweze kusikia Mungu naye anasema nini. Ila kwa sasa wacha niangalie. Iko sawa? Ni kwa neema tu na rehema zake Mwenyezi Mungu. Wakati tuungana na mtumishi wa Mungu ili tupate neno la siku ya leo. Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wow, nafurahi kukuona Mungu akiwa amekulinda ukiwa mzima buheri wa afya. Karibu sana. Wiki yako ilikuwaje?
Amen. Siku ya wiki yangu ilikuwa mzuri. Nazidi kutafuta uso huyu wa Mungu wetu, ndio tuzidi kufahamu zaidi jinsi anavyopenda, na tunaomba tusaidie kwa sababu safari ni ngumu, lakini ni atutie nguvu.
Amen. Yeye ni mwaminifu.
Yeah.
Manake imejaa matatizo na majaribu mengi sana.
Imejaa milima na mabonde.
Aha. Karibu sana, msalimie pia msikilizaji, mjulie hali pia.
Yeah. Yeah. Ya, karibu sana msikilizaji mahali ulipo, na kupenda kwa jina la Yesu na kusalamia asubuhi njema ya leo na kuishi siku njema, wiki nzuri. Na tena zaidi ya yote nimekuja tusemeshane kidogo juu ya mambo ya Mungu kulingana na vile Roho wa Mungu atatuwezesha. Kaa tayari na redio yako karibu hapo na Biblia yako, na tusemeshane, na zaidi ya yote uinue imani na kuamini, na ninajua Mungu atakupa kitu siku ya leo.
Amen.
Ninajua siku hizi kidogo nimekuwa nikihubiri mambo inaonekana kama ni mazito kidogo, kama vile nimehubiri last week, nimekuwa nikizungumzia kuhusu nzige na vile maisha inakaa na jinsi tunaangaliwa na mambo mazito, na tukaona dawa ya hiyo mambo ni kukaa katika hali ya kutubu na kukaa ili tuwekwe muhuri mwa Mungu aliye hai.
Maanake majaribu nayo yamekuwa mengi sana.
Yako mengi sana na mambo mazito sana, hata mengine ya kufanya mtu anaweza kujikuta amerudi nyuma, lakini kurudi nyuma si dawa. Kurudi nyuma tena hiyo ndio kujipatia shida ile kubwa. Ya, kwa siku
Wanasema kukawia kujibiwa maombi kusiondoe tumaini lako kwa Mungu. Aha.
Na mimi leo nataka kuja na neno ambao kidogo unisikilize na natumaini itakusaidia na itakusaidia kwa mambo yako yote, na pia imebeba uungu wote.
Amen. Aha. Tuombe kwa ajili ya neno mtumishi, sasa tuingie kwenye ili neno.
Yeah. Tuamini na tuombe. Baba Mungu muumba mbingu na nchi, mfalme wa falme, mtakatifu wa patakatifu, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, tuko mbele zako asubuhi njema ya leo, tukijua Baba wananchi wanasikia mahali walipo, na Baba yangu, wache neno ikawe mbegu kwao na ikamee matunda ya furaha na amani, tukiharibu kila mikataba ya mashetani na majini na mapepo na maroho, tunayakemea katika jina la Yesu Kristo. Magosti yote, mafituko yote yanaweza kuwa inazuia mwanadamu asisikie neno hili. Yesu wa Nazareti, shuka na panga za moto kazunguke nyumba hiyo na kuizingira, ili roho ya Bwana ya mtoto ule atakayesikia, ambao ni mtoto wa Mungu wa mbinguni, ili akapate kufanikiwa na kuinuliwa kwa ajili ya neno la Mungu lililo na uhai. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen.
Amen. Amen. Msikilizaji, kumbuka pia iwapo unahitaji la maombi, nambari yangu ya SMS ni 0700413050. Iwapo kuna hitaji lolote lile la maombi ambalo ungependa tuombe pamoja tutakapokuwa tukimalizia tukiongezwa na askofu, nambari yangu ya SMS ni 0700413050. Karibu askofu.
Ya, karibu sana. Leo ninataka kuzungumzia vitu vichache kuhusu kuishi ndani ya Mungu na kumjua Mungu. Ninajua watu wanachanganyikiwa na mambo mengi sana yako duniani na kuna miungu mingi aina tofauti tofauti, lakini nataka kuja hapa nikuambie kutoka mwanzo wa dunia Na katikati ya dunia na mwisho wa dunia. Hakuna kitu kinachofananishwa na Mungu. Hakiko na hakitawahi kuweko. Mungu ako mfano wake kipekee. Kipekee. Watu wana imani nyingi, ambayo imani isiyo na uhai, imani isiyo na kumtukuza Mungu, imani isiyo na mwelekeo inafanya hata watu wanafikia mahali pengine pa kufa, inafikia mahali pengine pa kuwa mtu hajielewi anafanya nini. Ni vyema sana mkatambua Mungu atafutwi kwa chumvi, atafutwi kwa mafuta, atafutwi kwa jambo lingine lolote. Mungu anatafutwa kwa neno. Neno ni Mungu, neno ni roho, neno liko hai, neno linajenga. Naongea na wewe msikilizaji kwa sababu ninajua watu wengi sana hupenda miujiza, na miujiza haikupeleki mahali. Miujiza ni hapa duniani, si ya mbinguni. Ni vyema sana utafute Mungu wa haki na kweli. Mimi nimekuwa tu nikitaka kuzungumzia kuhusu huyu Mungu wa haki na kweli. Nikisoma kitabu cha Yohana 1 na nikisoma kitabu cha Mwanzo 1, hapo mwanzo inasema, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu. Ukiangalia Mungu hapo anazungumzia katika kitabu cha Mwanzo, anasema alipoumba vyote, roho wake alikaa juu ya maji. Roho wake alikaa juu ya uso wa maji. Mimi nashangaa hii mafuta inapeleka watu wapi? Mungu hana mfano, na Mungu hapatikani kwa mafuta. Mungu anapatikana through imani, na ukishaamini na kusoma neno, Mungu atakuingia na utakutana na yeye. Mungu ndiye muumba wa vitu vyote vilivyopo chini ya dunia, vilivyoko ndani ya bahari, vilivyoko ndani ya mbingu. Na yeye hana mfano hata kidogo. Na mfano wake kile kitu alileta tu kidogo karibu na sisi. Alileta, akaleta, tukawa sasa tunataka kukua mfano kama wake. Nawe pia mwanadamu usijifananishe na yeye, sababu huwezi kuitwa Mungu na usijiite mfalme. Yeye hajawahi kuwa na uchafu wa duniani. Wewe umezaliwa ukiwa umezaliwa na dunia, umezaliwa na kidunia. Tunaona Mungu akiwa na malaika, tukisoma pale kitabu cha Mwanzo kinazungumzia kuhusu hata wakati Adam na Hawa pale waliwekwa na akasema tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mungu alikuwa anaongea na maangels na wakasemeshana tuumbe mwanadamu na mfano wetu. Unaona? Sasa iwepo Mungu ametuumba na mfano wake katika viumbe vyote duniani na tumepewa ufahamu kama wake, ijapokuwa hatuwezi fikia hata kuota kwa ile ako nayo. Yetu ni kama tone ndani ya bahari. Ufahamu wetu ni kama tone ndani ya bahari. Lakini inafaa tufikirie sana wakati tunahubiri, wakati tunanena, wakati tunatenda, wakati tunaenda na mbele. Tujue Mungu afananishwi na kitu chochote duniani. Na miujiza ya Mungu huja automatiki, kama vile unaona mchana unakuja, na inabidi nafsi ya mchana, nafsi ya kuona, nafsi ya ufahamu, nafsi ya uhai ione mwangaza ikuamshe ukiwa kwa kitanda. Uone mwangaza umekuja na wewe unaamuka na usingizi umeenda. Na ikifika jioni, kwa sababu giza iliumbwa watu walale na mashetani watembee huko kwa giza, basi sasa naye inakubidi upende usipende, unashikwa na usingizi na unalala. Sasa hiyo ni nafsi imeumbika hivyo. Na ndipo naona hata kama ni mbegu umeipanda chini mahali pa hapana mwangaza, haiwezi kuwa na afya, itabadilika iwe yellow, kwa sababu kuna kitu imekosa pale, haina green, kuna vitamin pale haiko.
Na huyu Mungu naye ako hivyo. Huyu Mungu ni wa ajabu, ana siri nyingi ameficha ndani ya mwanadamu. Wacha kuabudu vitu, si mafuta, si chumvi, si pasta, si nabii, si nini. Ebu amini neno la Mungu. Anasema yeye yuko ambaye atakaye kuja. Akinena na Musa, aliongea na Musa mtumishi wake, akamwambia nenda waambie wana Israeli, mimi niko ambaye niko. Huyu Mungu yuko, akai kwa binadamu, atoshei mahali, lakini kuna vile ukiamini na kushika neno lake na kukaa katika utakatifu, yule anaitwa Roho Mtakatifu atakuja kukaa karibu na wewe na kusikiliza mawazo yako na kuichukua na kuipeleka kwenye kiti cha enzi na kujibiwa yale unayotaka. Nikisoma kitabu hiki cha Yohana Mtakatifu 1 inasema, hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Wapendwa, mnafaa mjue neno la Mungu peke yake iko kwa Biblia, itakufikisha kwa Mungu. Soma neno la Mungu, amini, omba, mwambie Mungu, niko mahali hapa, nitakase kwa damu yako ulioimimina katika mwanao wa pekee, nabii wa pekee ambao ni Yesu Kristo. Mstari wa pili inasema, huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Yaani huko mwanzo, huo mwanzo wa kila kitu kilikuweko kwa Mungu. Na kama ilikuweko huo mwanzo alikuweko kwa Mungu, ndiye mwanzilishi wa kila kitu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Kwa hivyo maisha yako ukitaka wewe uinuke, upelekwe ulimwengu mwingine mpya, ni lazima uingie kwa neno, na utatangulia. Kitu cha kwanza ni imani, kitu cha pili ni utakatifu, kitu cha tatu ni kutii, kitu cha nne ambao kiko na powers kubwa sana ni kudumu ndani ya kutii. Na ya mwisho ambao ndio tano, ni kama mawe tano yaliyokuwa na Goliati, ni maombi. Kwa sababu bila maombi wewe huwezi kutoboa katika ulimwengu huu. Kwa kuwa Mungu naye aliumba vitu vingine sisi hatuzioni na macho. Zinaonekana katika ulimwengu wa giza. Zinaonekana ambao ndio zinapatikana wakati unasikia mtu ako kwa dream ameota. Unasikia mtu anakuambia leo nimeota hivi na hivi na hivi, anakuelezea story ya kwamba yeye hakuwa na nafsi yake, lakini alikuwa ulimwengu mwingine. Na huo ulimwengu uko na viumbe viko hai na vinatembea na vinatuona, lakini sisi hatuzioni. Na tunafaa tukae kwa maombi, kwa sababu huo ulimwengu ni mbaya sana. Yaani hiyo ndio mnaita majini, mnaita mapepo ya kimila, mnaita maroho isiyoonekana. Inaweza ingia kwa mtu, inaweza kuwa unasikia sauti lakini hujui inatoka wapi. Unaona? Na silaha hii ni lazima kwanza uwe ndani ya neno, kwa sababu neno ni moto, neno ni upanga, neno ni silaha ya kutosha. And then lazima uvae silaha zote za Mungu. Baada ya kusoma neno, unaingia kwa maombi yenye nguvu, yenye kupigana na huo ufalme wa giza. Mstari wa 3 anasema, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Unaona? Yaani huyo mwanzo, huyo ndiye mwanzo wa vitu vyote. Na yeye unasikia anaitwa neno, na huyo neno ndiye Mungu. Hebu tusikie mstari wa 4. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Unaona, ndani ya hiyo neno, ndani ya hiyo neno ndipo palikuwa na uzima. Kwa hivyo usipokaa ndani ya neno la Mungu wa Israeli na kutii neno la Mungu katika roho na kweli, hebu nikwambie mwanadamu, utakuwa na shida nyumbani kwako, kwa sababu kuna ulimwengu wewe usiyoujua. Huo ulimwengu unasikia ukiitwa shetani, na Biblia inaniambia malaika wa kwanza alikuwa ni shetani, na aliasi kule mbinguni na malaika wengine, na walitupwa, na ujue wanatembea.
Na wanapigana na wanadamu ambao yote anayesema nataka kwenda kwa Baba. So ni mpaka tuvae silaha za kutosha, ni mpaka tuinue imani, na imani yetu iwe ni neno, si chumvi, si mafuta, si maji, lakini neno la Mungu limebeba hiyo mafuta ya Mungu iko ndani ya hiyo maji. Hiyo mafuta ya Mungu ni roho, na huyo roho ndiye ako na uhai. Mstari wa 5 anasema, nayo nuru ikang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Maana ya giza kushindwa na nuru, kwa sababu nuru ina mianga, ambao mianga takatifu, mianga iliyo na nguvu, mianga iliyo na uweza, mianga iliyo na kufukuza ufalme wa giza. Unasikia hapa neno hii, mstari wa 5 inasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Naona sasa lile neno liko na nuru, lile neno ndio litaweza kufukuza mashetani kwa boma yako. Ile neno ndio itaweza kufukuza majini ndani ya boma yako. Ile neno ndio itaweza kufukuza magonjwa ndani ya boma yako. Ile neno ndio itakuwa na powers. Kwa hivyo ukiselenda kwa maombi, you cannot succeed. Ukiselenda kwa maombi, demonic zitakuja na zitaanza kufanya maneno ya ajabu. Kwa hivyo inahitajika tuvae silaha zote za Mungu na tuinue imani ili tupate kuweza kumshinda yule muovu shetani, ibilisi na njia zake. Hebu nikwambie kitu kimetendeka Jumapili iliyopita. Tulikuwa pale kanisani, nimekuwa niko na ibada, hata sasa hii ndio tunaendelea nayo ya covenant. Watu walioweka covenant katika familia wakafanya covenant, hii familia itakuanga hivi, itakuwa ikifika wakati fulani watakuwa wanafanyanga hivi. Covenant zikawekwa aina nyingi. So kwa sababu ya kongamano ilikuwa kubwa na watu wamebeba miti, tuvunje covenant. Hiyo ni kitabu niliyohubiri ndio iko na hiyo covenant ya kuvunja. Hebu nikwambie kitu cha ajabu. Wiki hii nimepata simu nyingi sana. Hiyo ibada hatujaimaliza saa hii, bado tunaendelea nayo. Hata leo ndio tuko naye, bado tutavunja hiyo covenant. Watu waliovunja Jumapili, ile simu nimepata wiki hii zimenishangaza. Mtu ananiambia, ai mtumishi, nimevunja muti na mtu umekuja kuniongelesha. Mtu unaniambia, kwa nini wewe umetuvunja, umevunja nyumba yetu? Mtu unaniongelesha, unaniambia niuinamie kwa sababu nimeuvunja. Kwa nini nimevunja hiyo covenant? Yaani nimepata simu zikanishangaza.
Kwa sababu maagano yalikuwa mengi.
Wengine maagano ya watu walioweka miaka ya zamani na kumbe imeharibu mboma. Unakuta watoto wamesambaratika, kumbe ni covenant iliwekwa kitambo na ikaja ikakosa mtu wa kuifuatilia, kuiendelea. Kama aliambiwa mwakanga damu hapa, ama mwakanga maji hapa, ama mwakanga maziwa hapa, ikafika mahali kukakosa mtu wa kutenda hiyo. Hiyo mavitu inavuruga mboma na wanakuwa wako kwa shida. Nimeshangaa hii wiki hii, hiyo ibada tuko nayo iko pale saa hii, bado tunaenda kuomba kwa ajili ya hizo vitu. Hatujachoma mpaka tutasichoma hizo covenant. Tunavunja covenant and then tukivunja hiyo covenant ndio tumalizane na hao watu. Nimeshangaa mtu akitoka kwa ukuta amevaa wheelchair na hana mikono na hana miguu na ananiambia anaishi mbele. Hey, baharini pale. Na nikifikiri ni mchezo, akaingia ndani ya sewage.
Maagano yaliyowekwa.
Maagano yaliwekwa na mtu na akafanya mambo yake. Yaani nimeshangaa watu wameongea maajabu. Vision zimeonekana za ajabu. Mtu analala usiku anakosa kulala. Mtu anamwambia kwa nini wewe umetuondoa mahali tulikuwa tunaishi? Covenant ziliyowekwa. Na watu wengi wanaishi kwa maisha mabaya. Na hii ibada tuko nayo leo na tunaendelea nayo kwa sababu tulianza ile wiki ingine tukaingia kutubu. Watu watubu ili tukaribie yule Mungu wa Israeli aliyejengewa hekalu kule Yerusalemu na Sulemani, na akaapisha pale kwa neno la Bwana, akasema mtu yoyote atakayeomba maombi yoyote katika jina la Mungu wa Israeli na maombi hayo yakajibiwe. Sasa tunaendelea na hiyo maombi, Tumefikia, tumebeba hiyo covenant, tumeivunja moja, tumeivunja on Sunday, ingine tena leo tunaingia ndani, tunaingia kuomba na tuivunje mpaka tukaichome. Ndio mwisho sasa tuweze kubarikisha mafuta, nipake watu mafuta normally, si ile mafuta ya kumwaga chini, ile ya kushika na mkono. Lakini nimeshangaa. Na ndipo sasa ninataka kuja kwako wewe msikilizaji unayenisikiliza. Macovenant kama haya yanahitaji maombi mazito. Uvae silaha ya utakatifu, uingie mbele za Mungu, umwambie hao watu wanaokuja kunena na sisi, hao watu walioweka covenant, hao watu waliofanya hatuwezi kuzaa, hatuwezi kujenga, hatuwezi kuitwa watu walio wa maana, hatuwezi kuvuka ng'ombe, hatuwezi kusoma. Hizo covenant kwa jina la Mungu wa Israeli tunazivunja, tunaziangamiza, tunateketeza hizo vitu zinatuona na sisi hatuzioni. Unaita moto kwa sababu Yesu ni moto ulao. Yesu ndio upanga ukatae kuwili. Na ndipo utakapoona shida iliyo kusimama miaka mingi, ukakosa kazi, ukakosa kujenga, ukakosa kuwa na mboma, ukakosa kuwa na mwelekeo. Hata wengine wanaoa, wanawachwa, wanawachana na mboma inasambaratika. Unakuta mtu hana mwelekeo. Vitu vingine zilifanyika as a covenant, na hizo zikiwa ni covenant zinakuwa ziko vibaya, ziko vibaya kabisa, tena zinafanya kazi kwa njia mbaya. Nimekuwa na mshangao, watu wengi wiki hii vile wamekuwa wakinipigia simu, wananiambia, mtumishi, maajabu ya Mungu, mimi nimeona hivi, nimeota hivi, na yote wanateta kwa hiyo ibada ya Jumapili iliyopita. Na hivi saa hii hata kuna mama mmoja wa kutoka sehemu za Meru aliniambia alikuwa hapa kwa ibada, lakini tena anarudi, amefika Meru, hizo demonic zimemwambia we ni mbaya sana, umeenda ukatupeleka wapi, umeua vitu vyetu. Akawa anasikia vitu vinalia kila mahali. Niliomba na hizo vitu vikanyamaza, na akasema mpaka arudi tena hapa Mombasa. Ameingia jana, yuko hapa. Ni vitu vya ajabu, vitu ambavyo vinahitaji mtu yuko tayari kwa maombi safi. Na mara nyingi Mungu huwa na hasira kwa sababu ya mwanadamu. Mwanadamu hataki kusikiza neno la Mungu. Mwanadamu anataka apate mtu anamwambia utabarikiwa, utakuwa hivi, unatolewa maunabii. Unabii hii haiwezi kuja bila neno la Mungu. Neno la Mungu ndio chanzo cha unabii. Neno la Mungu ndio chanzo cha Roho Mtakatifu. Neno la Mungu ndio Yesu Kristo mwenyewe. Neno la Mungu ndiye Mungu. Sababu hii neno inatuambia huyo mwanzo aligeuka akawa mtu akaja kwetu. Akawa nuru, akawa mtu, akawa kwetu. Kwa hivyo sasa tunaona ni nani alikuja na nuru? Ni Yesu Kristo. Basi Yesu ni nani? Ni Mungu pamoja nasi. Sababu hata ukisoma Isaya anakuambia ni Mungu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Sasa inafaa tuangalie imani yetu tunaipeleka kwa kitu cha aina gani. Hatuwezi kuweka leo mimi Mary Kagendo, hata kama natumika na Yesu, wewe huwa unaamini tu ndio mtumishi ndiye Yesu. Mimi si Yesu. Yesu ni mtakatifu. Mimi niko kama office messenger, nikuletee messenger ile iko ndani ya neno, ikuingie, ikuokoe, ibadilishe maisha yako, lakini si wewe uniabudu ama uchukue mimi ndiye Mungu. No, hiyo ni kupotea. Hii neno linatuweka kwa mwangaza, inatuweka, inasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hivyo sasa unaweza kukua na moyo wa aina gani kusema kwamba huyu mtumishi wetu anaweza kuwa ni Mungu? Hapana. Mimi ni mtume, naweza kuwa yani ninasoma hii neno na ninaileta kwenu vile inatakikana ije, ambao ikubadilishe. Na katika ulimwengu wa giza, shetani huwa anaona watu sana. Yaani hizi roho zilizoumbwa, ziliumbwa na Mungu na ziliumbwa kama majeshi wake, na wako wengi sana, na ndio wenye wameachiwa muda mrefu kuishi duniani.
Hizi demonic wao wameumbika wakiwa hivyo, na kazi yao ni kushindana na mwanadamu, na wanashindana na yule mwanadamu anayemjua Mungu. Sana sana mtu anayetaka kujua hiyo nuru mahali iko, sababu hiyo nuru ndio uhai na ndio ile energy. Na nikakupatia mfano na maragwe ikipandwa, isipotokea kwa mwangaza, ipate hii mwangaza wa jua, haiwezi kukua maragwe, itabadilika kara, itakuwa green. Hii green unaona ya energy, yani inazaa zile vitamin zote. Unasikia mtu akule spinach kwa sababu ya ile green, ndio inalete afya ndani ya mtu, apate zile vitamins zinakuwa 13 zote kwa ndani ya mwanadamu. Na ukiwa kamili ni kama vile mtoto akizaliwa ako na hizo 13 zile, ukiangalia uzito wa damu yake, yani akiangaliwa vile hiyo damu yake, usafi wake, huyo mtoto ako kamili, ako na vitamin zote, na ni ngumu magonjwa kumwahi. Lakini akiwa amezaliwa zimepungua, zimefika 8 ama 9, ujue huyo mtoto ana kasoro, kwa sababu hiyo health yake kuna kitu imekosa na haiwezi kuwa iko sawa. Na hii hutokana na maumbile, yanatokana na jambo fulani, sababu Mungu hafanyi kitu bila sababu. So ndio wewe upate kuwa na health ya green ndani ya maisha yako ya ulimwengu wa kiroho, ni wewe usikize neno na ufuate neno. Usisikilize mwanadamu anasema nini. Wanadamu siku hizi wanajichukulia utukufu wa Mungu, naye Biblia inasema Mungu hatawahi kuacha utukufu wake waende na mwanadamu milele na milele. Kwa hivyo inafaa kunyenyekea na kutazama neno ili Mungu analolisema. Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuweko Mungu. Huyo mwanzo alikuweko kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Unaona? Kwa hivyo ilikuwa nuru ya watu. Maisha yako mpendwa, wewe usiyeenda kanisani, maisha yako wewe umeifanya, sadaka yako unaipeleka kwa baa, sadaka yako unaipeleka kwa maridadi ya nywele, sadaka yako unaipeleka kwa matoleo aina yoyote. Yaani wewe unaona starehe, yaani hizi kama birthday, kama mikutano normali, wewe uoni Mungu ni kitu. Hebu nikwambie mpendwa, kuna siku itafika utasiaga meno na kutetemeka, kwa sababu neno halibadiliki. Neno inaitwa neno, na hiyo neno ndiye Mungu. Ana mwanzo wala ana mwisho, ana baba wala ana mama. Yuko ambaye yuko, alikuweko na yuko na atakaye kuja. Na ni lazima tutafute kitafutwacho ambao ni uungu kamili. Tuachane na mambo ya watu kwenda kusomewa nyota. Tuachane na mambo ya kwamba mtu anajifanya yeye ndiye Mungu. Tuachane na mambo ya watu kunena vitu vya kupotosha wengine. Wengine wanasikia wako na appetite kutolea watu wengine maunabii za ufeki na kuwanyang'anya vitu vyao kwa sababu ya tamaa ya haja ya tumbo yao. Mtu anakuja na kuambia jirani yako anafanyika hivi, bwana yako anafanyika hivi, kulikuwa anakutolea unabii wa kukuchanganya mpendwa, na kuleta kwa point. Main point, it is only word. Ni neno, neno, neno la Mungu ikae ndani yako, naye Mungu akae ndani yako, na ndipo utabadilishwa. World hizi ni tatu. Kuna ulimwengu huu tuko ambao uko na nafasi ya kutubu. Hii ulimwengu tuko sahi, you have chance. Ni time yako ya kumgeukia Mungu, ukatubu katika roho na kweli. Ndio hii nuru ambaye ni Yesu Kristo akuingie, aanze kuangaza, akupeleke kwa ulimwengu mwingine, ulimwengu mpya hiyo na machozi, ulimwengu wa furaha, Ulimwengu wa amani, ulimwengu umejaa matunda ya kila aina, yale tuliacha pale katika bustani ya Edeni. Baada ya Adam na Hawa kuasi, tuliacha hiyo uzuri wote na tukafukuziwa kwenye nchi ya miiba na kula ya jasho. Na hapa kurudi ndani ya hii kitu ni lazima tukawe na imani ya kuamini Mungu ni roho, Mungu yu hai, Mungu hafananishwi na chochote. Mungu ndio na maana unaona lazima kutokea upepo mkali ukapita juu ya bahari ikiwa kama mfano wa dhuruba, ndio ile huo upepo ubebe maji, uvutwe na maji, uvutwe na miti, uletwe nchi kavu ili watu wapumue fresh luft, fresh hewa. Na huyo ndiye anaitwa Roho, na huyo ndiye anaitwa Mungu. Na yeye haonekani kwa macho ya mwili na damu na roho na nyama. Yeye hutembea katika ulimwengu wa kiroho, ambao huo ulimwengu ndio huo mwingine nakwambia sehemu ni tatu. Kuna ulimwengu wa giza, ti ti ti, giza ile ambao hata ukikondoa macho mpaka kesho kutwa utaona, ambao hiyo inaelekea ni njia ya kuelekea jehanamu, kwenye shimo la moto. Ulimwengu ule mwingine ni mahali Abrahamu aliyeenda, mahali pale aliyemkumbatia Lazaro akakumbatiwa kwenye kifua kitamu, ulimwengu mtamu, ulimwengu usiye na machozi, ulimwengu ambao si wa njaa, ulimwengu ambao si wa magonjwa, ulimwengu uliye na furaha, kuimba tu na kula na kunywa. Jameni, si tuokoke, tumtafute huyu neno. Huyu neno, hizi spelling ine tu.
Neno.
Neno tu. Tuachane na mambo ya kusema ni mafuta, ni unabii, ni nini. Tutafute neno la Mungu na tujue hii neno la Mungu ni nini inazaa kwetu. Itupatie nuru. Na hii nuru ni huyo, ni Yesu Kristo mwenyewe. Yeah.
Tuache kutafuta njia za mikato.
Ndio hiyo. Na hakuna shortcut. Njia, maisha haina shortcut, ina mwenyewe aliyeumba. Na kila kitu hufanyika kikiwa na mpango wake.
Wow.
Ukitaka ujue, angalia pale Yesu akiongea wakati pale akienda kusulubishwa. Alipobeba wale watu watatu wakaenda mahali fulani kuombea. Na akawaambia kaeni hapa, niende pale nikaombe. Na akawaacha akaenda mahali. Akamwambia Mungu nini? Baba yangu nakuomba hiki kikombe hiki, iwepo ni mapenzi yako, hiki kikombe nikinywie, basi na ikawe. Lakini iwepo si mapenzi yako Baba, niondolee. Lakini kwa sababu ilikuwa ni kikali na ni kichungu, na hakingeweza kuondolewa kwa sababu ni neno iliandikwa, lazima afe ili damu yake imwagike, tukombolewe kwa damu ya nguvu safi ili tuokolewe. Na akamwahidi nitakufufua na nitakuweka mkono wangu wa right. Sasa hicho kikombe hakingeondolewa. Ni kama leo hii Mungu akikupatia mtoto, mtu anaweza kuzaa mtoto awe ni kiwete, ni kipofu, ni kiziwi, huwezi kutupa, utakaa naye akiwa hivyo. Na hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kuna watu wanafurahia mambo ikitendeka kwa mtu, kwa jirani. Unasikia mtoto wa mtu ni mwizi, ama unasikia fulani hana kazi, jambo fulani imetendeka kwa fulani, lakini unasikia mtu mwingine pale anaongea akishangilia. Huyo ni shetani. Na shetani si mtu ameumbwa. Shetani ni pepo. Ni pepo huwa inaongea na inaweza kushika kila mtu. Na saa ile mtu anaongea uongo ni shetani. Ndio hiyo jina lake, ndio hiyo jina shetani. Ni roho, ni pepo huwa inaongea, inajifanya kama Mungu, inajifanya kwa sababu huwa hata saa ile sisi hatuoni, inatuona na inawindana na wewe, inakuangalia moving zako. Lakini kwa sababu mwanadamu amepewa macho mafupi, hawezi kuona ndani hii inside ni nini inaendelea. Lakini dawa ile tutakuwa nayo tuweze kumshinda huyu ni kukaa kwa neno na kutubu na kuomba sana, tukitumia silaha zote za Mungu ili tupate kujiokoa. Because hiyo spirit huwa tu inaogopa ile makali ya Yesu Kristo.
Unasikia gizani, yaani giza haikuweza ile nuru.
Nuru.
Kwa hivyo, kwa sababu giza haikuweza ile nuru, nani alikuwa nuru? Ilikuwa ni Yesu Kristo. Kwa hivyo maisha yetu tutalia hatuna kazi, tutalia tumekaa kwa magonjwa, tutalia tumechanganyikiwa, tutalia maisha imevunjika, lakini hatutakuwa na msaada mwingine mahali popote. Msaada wetu ni tuingie ndani ya neno la Yesu Kristo, tuingie ndani ya neno la Mungu, na ile neno itakuwa nuru kwetu. Itabidi demonic aache kukuangalia na adisavi.
Tutafute neno. Asante sana Askofu.
Mtafute.
Msikilizaji, tukizidi kupokea neno kutoka kwake Askofu, iwapo unahitaji la maombi, naona tayari jumbe zako zipo, nitakuwa nikirejea ama tukirejea katika awamu ya maombi. 0700 41 30 50, 0700 41 30 50 ndio nambari yangu ya SMS hapa studioni. Ukituma SMS yako, hitaji lako la maombi, tukirejea tutakuwa tukiombea tukiongozwa na Askofu Mary. Upendo wake wacha utambaye, msikilizaji. Anaitwa Masi Masika, dakika zikiwa zimesalia 10 kabla ya saa 2, wakati ambapo tutakuwa tukiingia kwenye maombi ili tuweze kuomba pamoja, msikilizaji, na wewe ambao ulikuwa umesema unahitaji la maombi. Asante sana kwa wote ambao unazidi kuzungumza nami upande wa Facebook, pia jumbe zako naziona. Moses unasema kwamba unazidi kubarikiwa. Aha, Eric unasema kwamba unasikiliza ukiwa maeneo ya Kaloleni Vishakani, na asante sana pia ukitualika kanisani maeneo ya Vishakani. Shukran sana pia Jennifer, unasema tuko pamoja. Nani mwingine ni Brian Kim, unasema kwamba unataka mtumishi aombe kwa ajili ya kazi ili upate kazi. Morgan, shukran sana, unasikiliza kupitia tovuti letu ukiwa maeneo ya Migori. Esther Maina, asante pia kutoka maeneo ya Kongowea nimekuona, unasema ni Nyakwar, unazidi kusikiliza. Aha, mwingine naye unasema kwamba tuombe kwa ajili ya familia ili zipate amani, mwambie mtumishi atuongoze. Asante, unasema ni Lucy. Mwingine anasema ni Joyce, unasema kwamba tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu abariki taifa letu, maanake siku za mwisho zimewadia, ndio tunaona mambo yanayofanyika. Asante sana pia, tutakuwa tukiombea taifa letu. Asante kwa mwingine naye umesema nami, unasema Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, naitwa Joyce, niombee maana kuna mambo mengi ya kukatisha tamaa katika familia yangu. Asante Joyce, mtumishi wa Mungu atakuwa akikuombea. Mtumishi, niombee nipate mke, John Tower nikiwa maeneo ya Nyali. Aha, mwingine naye unasema kwamba aha, Bwana Yesu asifiwe, mtumishi Francis, na kubaliana na hao mtumishi amehubiri. Sasa hata mimi nilitendewa kama asemavyo kwa kuamini pekee. Najitayarisha kwenda kanisani, bado Bwana Yesu anarudi tena upesi ilivyosema mwezi uliopita. Nimeonyeshwa mguu mweupe sana mawinguni. My sister hakuamini, alimuuliza Yesu akamjibu naja tena. Nasema ni Tumaini kutoka maeneo ya Bamburi. Mwingine naye ambaye umetuma jumbe zako nasema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Aha. Na ujumbe wako umekatika. Mwingine anasema kwamba ni Priska, naomba mnisaidie kwa maombi kwa sababu unapitia mambo magumu na muombee uzima wangu kutoka maeneo ya Chonyi. Ni baadhi ya jumbe ambazo mtumishi zimeweza kutumwa hapa studioni. Najua wapo wengi sana sana ambao wanataka pia waombee wakiwa majumbani kwao. Karibu tuingie kwenye maombi.
Yeah, asante. Ya, ningekuomba msikilizaji, katika hali ya kusikiza na kutafakari neno la Bwana, ingiza kuamini vizuri na utaona kama waota ndoto. Mungu yu karibu sana na wewe, yuko hapo, yuko hapo mahali huko, na utakapoamini nikija kuomba na Mungu atatenda, sababu zile demonic huwa zinaona na wewe huoni. Na tukiomba katika roho na kweli, roho ndiye Mungu na roho ndiye mwenye kufanya kazi, na roho ndiye Yesu na ndiye ile mwangaza. Kwa hivyo utakapoamini na Yesu atakutimizia haja ya moyo wako, kwa sababu ye anaona mbali kuliko vile sisi tunaona. Ya, amini tuombe. Na ninaanza na kuomba na wokovu and then nitaingia kwa maombi. Wewe ambao usiyemcha Mungu, ambao usiyemjua Mungu, uko tayari kuokoka, fungua roho yako ili Mungu apate kuingia ndani yako.
Ni kwa sababu huwezi kuingia ofisi ukiwa una funguo za hiyo ofisi. Naye ofisi wa mbinguni, chanzo cha kuingia ni kuandikisha jina lako kwa kitabu cha uzima wa milele, na jina lako ilifutwe katika kitabu cha mauti, ile mauti iliyotoka katika bustani ya Edeni, ndio hiyo, na ujitoe ndani, ujiandikishe katika kitabu cha Yesu Kristo aliyekuja na kitabu kuandika majina yetu. Ndio unaona mtu akisikiza neno anapeana jina lake kwa wokovu, na kutoka pale anaenda anapatizwa kwa maji mengi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, anainuliwa kwa maji mengi, si ile ya kunyunyiziwa. And then from there unaanza kuendelea na utakatifu na kuomba na kusoma lile neno. Basi utapelekwa ulimwengu mwingine ukiwa dunia hii, utashangaa. Wacha tukaombe wokovu. Sema nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, naja kwako nikiwa mwenye dhambi. E Mfalme, nisamee makosa na dhambi. Naja kwako asubuhi njema ya leo. Andika jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Vuta jina langu kwa kitabu cha mauti. Asante Bwana Yesu, nitakase kwa damu yako. Karibu tuishi pamoja. Asante Mfalme. Amini na tuombe. Baba Mungu muumba wa mbingu na nchi, mfalme wa falme, mtakatifu wa patakatifu, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu msalabani, tunaregesha sifa na utukufu kwa sababu ya matendo makuu na ya ajabu uliyoyatenda, mfalme wa falme, ambao tulikuwa tukujui, tulikuwa tuna ufahamu, lakini kwa upendo wako wewe uliye wa pekee, uliye viumba vyote kwa utukufu wako, na Baba ukatufanya tukawa wana katika nyumba yako. Ni vyema sana tunakuja kwako kwa wakati na majira na masaa kama haya. He Mungu wa rehema, Masia Mfalme, na kuomba Baba yangu ukapate kuona huruma zako za ajabu ndani ya mtoto huyu anayenisikiliza. E Mfalme, ni kwa sababu vyote vilifanyika kwako na vyote vilitendeka kwa sababu ya neno. Nami ninakuomba kwa sababu nimepitisha neno kwao, wacha sasa ukakutane na maisha yao, ukakutane na mtu asiye na kazi, Baba ukampe kazi, ukakutane na mtu aliye na magonjwa akapokea uponyaji, ukakutana na mtu anayenyongwa ni mashetani, mashetani ikakimbie, kwa sababu mahali popote uliyemulika ilikuwa giza, alikuweza tena, lilikimbia likiondoka, na giza ndio inazuia mambo mazuri kutendeka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nakemea kila maroho ya vita, mboma kutawanyika, watu kutopatana, watu kutopata kazi, watu kuishi maisha ya mahangaiko, watu kukosa amani, nchi yetu kuketi katika hali ya kushindana. Yesu wa Nazareti, tunakemea giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi waliishi wapi, haijalishi waliishi mapangoni, haijalishi waliishi chini ya bahari, haijalishi walikaa juu ya anga, haijalishi walikaa kwa mashimo. Kwa jina la Yesu wa Nazareti na uwezo wa Roho Mtakatifu tunaangamiza hizo falme zote katika jina la Yesu Kristo. Wakafungwa, wakalaaniwa, wakawekewa covenant, wakasimama wakinenewa maneno, wakimwakiwa damu, wakimwakiwa pombe, wakimwakiwa maziwa, wakipewa makao yoyote, wakiambiwa waishi katika hiyo family. Nasi tunakuja na jina lenye uweza na mamlaka, tunaharibu kila mikataba yote iliyokabidhiwa mboma hii, maneno yaliyonenwa akiwa hajazaliwa, maneno yalinenwa akiwa amezaliwa, tunayavunja na kuyateketeza na moto wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi walifanya nini, wanatembea na uteo, wanajigeuza usiku wa manane wakitembelea wengine. Nasi tunateka nyara kila roho mbaya, kila roho ya mashetani, roho ya ufukara, roho ya mahangaiko, tunaikemea na kuiharibu katika jina la Yesu Kristo. Baba ukasema neno liko na nguvu, neno liko na mpanga, neno liko na moto, neno liko na uweza. Nami ninakuja kwako kwa ajili ya kila msikilizaji.
Haja ya moyo wake unaijua, mfalme ujuae kila kitu, na kuomba Baba yangu ukawasamee makosa na dhambi, ukawatakase, ukawaoshe na damu yako iliyomwakika msalabani. Nenda ukabadilishe maisha yao, ikashuhudie matendo makuu na ya ajabu. Mfalme, nataka kusikia ushuhuda. Aliye na vidonda vikakauke, aliyelaaniwa na kukaukiwa na akaregeshewe neema ya Yesu Kristo, aliyefungwa akafunguliwe. Ninapinga ila zote za mashetani, maroho, maombi mabaya ya kimashetani, ya majini, ya uchawi, ya uganga, ya laana, ya mapepo ya kutumia vituko ambayo vina uungu ndani, tunavikausha katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kabisa, tunavunja kila ufalme wa giza, kila communication zote, kila mashetani yaliyotumwa ndani ya familia hizi, tunateka nyara na kusiangamiza katika jina la Yesu Kristo. He Mungu wa rehema, shuka na moto ulao, na tamuka moto kwa jina la Yesu, moto kila familia, moto kwa kila msikilizaji, moto. Wacha Yesu katende mambo ambayo si ya kawaida. Wacha wakashuhudia wiki mzima matendo makuu na ya ajabu. Natabiri amani na baraka za ajabu. Natabiri wokovu ndani ya maisha yao. Yesu, nenda kawaokoe katikati ya meno ya simba ya kimashetani. Hayo maroho yote yakaone moto ukiwaka ndani ya hizo familia zinasikiza. Yesu wa Nazareti, tembea na kutenda jambo jipya. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa Baba umesikia na umetenda. Uhimidiwe na utukuzwe kwa kuwa ni Jehova. Baba yangu, nangojea ushuhuda kutoka kwako mbinguni, ili jina lako likazidi kuinuliwa na kutukuzwa. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Asante Mungu wetu. Asante mfalme wa amani. Ninabariki studio hii kwa utukufu wako kwa ajili ya kueneza neno lako. Katawale na kumiliki. Yoyote akainuka na uchawi, akainuka na vituko, na vituko vyake vyote tunaviakisha moto katika jina la Yesu Kristo. Yesu, achilia makerubi na panga za moto kungojea adui akisimama, na jina lako likapate kutawala. Asante Mungu wa mbinguni, asante Mungu wa Israeli. Magosti zinaonekana ni watoto, magosti zinaonekana na wanadamu, tunatamka panga za moto na panga za moto usikateketee katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu, tawala na kumiliki kwa kweli Jehova. Asante Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Ni katika jina lenye nguvu na uweza na mamlaka ya mfalme wetu Yesu Kristo nimeomba Baba na kuamini. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Yeah.
Asante sana Askofu kwa kuja katika studio zetu na Mungu akubariki.
Amen. Bwana awabariki sana. Ya, na ninawaalika wote wanaonisikiliza, tuko pale kanisani hata leo tuko na hiyo ibada bado tunaendelea nayo, na tunaendelea na kufungua watu wa Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na jina la Yesu Kristo ndio ufunguo wa maisha ya mwanadamu. Na ninakupatia namba yangu ndio hiyo, chukua namba yangu ndio hiyo. Na mara nyingi nakuanga niko tight, saa ingine unaweza kunipigia nikose, usiwe unalalamika. Wewe endelea na kunitafuta utanipata, kwa sababu si niko na kazi nyingi sana ya Mungu. Namba yangu ni 0714 680 193. Narudia ya mwisho 0714 680 193. Ubarikiwe sana, wiki njema ya barikio. Kasidi kutafakari neno hilo ili Mungu akujenge.
Amen.